Oya kitengo kitani nembo, wendo unafanya wanakwenda res, utawala wa tembo yani kitengo, lawama kwa keso kesi kitengo, shaleta sana kompleni yani kitengo, shaleta sana zesheni tena kitengo, mama ake mwanga fai oya kitengo, kijizima data ye wifi yanapenda kukabakaba, yanapenda kuiba tu, muda wote nalolishada naona barida. Oya kitengo, kitengo, oya kitengo, kitani nembo, wendo unafanya wanakwenda res, utawala
Poa. Kale yenyewe iko wapi babu na nani?
Hayo sio mambo yangu bwana, alafu sina kitu.
Ujue mwanangu unalocha yani. Unanirocha ujue. Wewe unajua maskani tukaa kama hivi unavuta mshisha huyo. Mpaka sasa hivi analeta mazegele gani?
Kwa hiyo nimeharibu kuja kukaa na wewe mwanangu. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Huo usela umepitiliza. Unajua imefika stage unadhalilisha mpaka bi mkubwa ujue. Hebu tubadilike mwanangu.
Kwa hiyo muone wewe shehe, padri, mchungaji au mmoja kunipa mawaidha. Niko vipi yani? Au unaniletea usnitch yani? Si ndio au vipi? Pigo gani unaniletea hizo? Mimi shangingi siutaki ujue.
Hapana. Hebu jiangalie kwanza mwenyewe jinsi ulivyo. Yaani umekuwa ni mtu wa kuzungumziwa hapa kote hadi maskani. Alafu isitoshe mpaka serikali za mtaa wanakujua wewe ni nani. Hivi hizi tabia mpaka lini ndugu yangu? Inafika stage tubadilike. Unaona? Wewe unahitajika kuwa na maisha yako. Utoke huko tuwe na familia. Lakini sasa angalia, watu wanatudharau sisi kwa ajili ya mambo ya kijinga. Lakini nilikwambia mwanangu, unaleta utata, unaleta hata nakusaidiaje sasa kama hivi?
Kwa mimi mwanaume ni zaa, si ndio?
Mimi nishakuelekeza. Kama hutaki kubadilika kivyako, mimi kama vipi nasema.
Wewe. Kaa chini basi, tulia basi babu. Mbona kama hivi anaondoka? Kwa hiyo unaondoka ile kunjiwala ile nikuelewe vipi yani? Afu dakika mwisho unaniambia ni ile nibwage vipi? Wewe mwanangu upoje yani?
Sasa tatizo mwanangu hutaki kueleweka sasa. Nimeshakueleza kila kitu, lakini hutaki kunielewa. Hata mimi nifanyaje sasa?
Kwa mwanangu, mimi mwanangu nuksi ujue, mimi mtu mbaya ujue. Yaani hapa kitako watu wanajua mimi nani. Alafu wewe mwenyewe basi wewe unakuja hapa unaniletea ngonjera zako mimi sizimaendi ujue. Au unataka nikuanzishie mwenyewe hapa? Sasa sikiliza mchongo ambao nataka nikupe sasa hivi. Na hii hapa nataka sasa hivi yani dakika 0 tu umeenda umeupiga unaniletea mali au vipi?
Sikiliza kitengo. Kwa mimi hizo dili siziwezi hapa.
Nasemaje? Usiletee habari kama hizo ujue utaenda uende. Unaenda uendi?
Baridi naenda mwana.
Naenda usio. Hapo mwanangu nimekuamini yani pamoja na mimi. Afu yale yote ulioniambia nitayasikiliza.
Baridi.
Ah. Muni.
Mimi siendi.
Unasemaje?
Ndio nishasema.
Kumbuka cha baba yako.
Aisha, nimekuta hapa na mazungumzo na wewe mwanangu. Nasikia hapa mtaani kuna tetesi zinaonekana wewe unatembea na Kitengo. Hizi habari za kweli au sio za kweli?
Asa mama, kwani mimi nikitembea na Kitengo kuna ajabu gani? Au Kitengo sio mwanaume? Kitengo si mwanaume kama wanaume wengine?
Aisha mwanangu, usijui tabia za Kitengo wewe. Leo hii wewe mgeni na Kitengo, mambo yote wanaofanya hapa mtaani, ina maana usijui mpaka unasema Kitengo ni mwanaume kama wanaume wengine. Kitengo anafanana na Hasani.
Asa mama, Kitengo ana tabia gani za ajabu? Kitengo ni mwanaume kama wanaume wengine, na mimi Kitengo nimempenda hivyo hivyo alivyo na madhaifu yake. Mimi ndo nimempenda mama. Na yani sikubali hivi katika mloko ulivyo kama mimi ulichaguliwa mwanaume au wewe babangu mimi watu walikuchagulia?
Aisha, ina maana unanikosea adabu mama yako kiasi hicho? Umri uliokuwa nao toka yaani kuanzia unazaliwa mpaka unajitambua, ushawahi kuona sura ya baba yako wewe?
Asa kumbe na babangu naye alikuwa na mapungufu, acha mimi nibaki na Kitengo na ndio mwanaume nilomchagua, sikubali. Kumbe babangu mwenyewe naye alikuwa, je, kama nimelisi kwa babangu utajuaje?
Nitakuja nikupige vibao, unanijua vizuri. Unanijua mamako usimlii na mtu. Sasa nakwambiaje? Huyo kitengo wako endelea naye na likikuja kukuta lolote usije ukanihusisha kwa chochote. Nimeshakupa onyo.
Kitengo simwachi, ndio mwanaume wangu, ndio nishampenda.
Aisha, unaenda wapi?
Kitengo ndio mwanaume wangu, simwachi na tena.
Aisha, jamani watoto 2000 wamenishinda tabia. Nimeshachoka na huyu mtoto mimi.
Yanapenda kukabakaba, yanapenda kuiba tu. Muda wote analolisha da, anaona barida.
Sasa Vasha, vipi kuhusu issue yangu? Tangu juzi nakupigia simu mara unakata, shughuli ndio ipo iko hai hai. Watoto washapata vijola. Kasoro mie tu. Kila ninakufuata, kufuata huku naingilia huku, kufuata huku naingilia huku. Ndio nini sasa?
Na kijola shilingi ngapi?
Kijola 8,000 kwa 15,000.
8,000 kwa 15,000. Da. Wewe unajua kabisa kazi yangu. Hapa yenyewe kamera yangu yenyewe imeharibika. Kwa hiyo inabidi niiforce nipeleke kwa jamaa ule kibanda ule. Ndio nipate hiyo shilingi 1000 ama shilingi 2000. Hapa sijajua ananipiga shilingi ngapi. Afu na wewe unaniambia sijui kijola 8,000 kwa 15,000. Mimi naipata wapi? Ndio maana nikwambiaje, nivumilie.
Sasa subira gani jamani? Wewe tangu wiki hii isijui ya tatu nakwambia jambo moja, ungeweka bukubuku mpaka leo visingepata 15,000.
Sasa kama wiki tatu singekuwa bukubuku, singekuwa sasa hivi kuna 4,000.
Ah, jamani, wewe mpaka mbona upo hivyo lakini?
Hapa na jambo nikilipata tu likikaa sawa na reset. Si ndo wale wanaume ambao ukiambiwa jambo bwana, kuna jambo unalisikilizia, ndo sisi. Ina maana siku likifumuka tu hilo jambo basi lina faida. Ila lile jambo likitiki, ila sasa jambo lenyewe kuna kitengo. Sasa kila nikipiga mahesabu kitengo yupo kwenye hii shughuli.
Mimi namjua wewe, cha msingi pokea hiyo hela wewe mtu, njoo nipe mimi nikanunue kijola, alafu baadaye ikitokea jambo watajua wenyewe, mimi mradi nishavaa. Mimi nakupendeza babu. Ah.
Yaani wewe unajali wewe kisa tu unataka kupendeza, unataka kung'aa, udamshi kwenye shughuli watu wakusifie. Umependeza bibie. Yaani mimi vifaa napoteza na kazi pia.
Sasa watu kibao hapo pale, kitengo tena natokea huko akuchukulia vitu kweli. Wewe pokea hiyo hela.
Ngoja niipate hiyo pesa afu nakuletea. Upendeze vizuri, udamshi, waone huyu ndio Mrs. Kono la jini Subiani. Yaani unaenda kupendeza wewe? Mimi nina shida ya 10,000 hapo.
Wewe mambo yako. Unaombaje hela maiti jamani? Mimi kati nimekuomba wewe hela nayo tena unakuja kuomba maiti.
Ba.
Mbona unazingua hivyo lakini? Mimi naweza kupata hela ya kijola kweli hapa?
Sasa bwana, mimi nataka niendeleze na mishe zangu.
Sawa.
Kuna mdada hapa sasa hivi inabidi nikampige picha hapa. Haya sijui dada yenyewe kapaka makeup. Maana picha yenyewe bila makeup azinogi. Ondoka basi.
Naondoka sasa hivi. Kuna mtu namsubiri. Naondoka sasa hivi.
Sasa mbona uondoki?
Naondoka, wewe nenda.
Wewe sikiliza, mimi natoka na wewe unyanyuke hapa. So ubaki hapa hapa.
Natoka, kuna shoga yangu namsubiri hapa, anatokea hivi, tunatoka sasa hivi.
Sema wazingua. Nenda basi. Sasa unaganda hapo, unaganda nini? Unacheka cheka nini?
Wivu tu bwana, toka hapa.
Wewe Kitengo wewe. Mbona unapita bila kunisalimia? Eh?
Salamu kwani lazima nikuanze mimi, hata unaweza kuanza salamu.
Unasemaje Kitengo wewe?
Kama nilivyokuambia.
Kitengo. Kwa nini unanijibu mambo kama hayo? Kwa nini unanijibu maneno kama hayo mimi nikiwa kama mama yako Kitengo?
Unajua unanipotezea time zangu ujue. Afu michelewesho kama mimi siipendi. Kama una muda wa kuongea na mimi wewe ulichenge ndani ukaendelea na shughuli zako.
Yaani Kitengo unadiriki kunijibu maneno kama hayo mimi mama yako kweli Kitengo wewe?
Kwanza mwanao nani wewe mwacha habari kama hizo?
Sio hivyo Kitengo, hivi kwa nini unakuwa hivyo wewe eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Kitengo, kosa langu mimi nini kwako? Eh? Kosa langu mimi kukuzaa wewe? Yaani Kitengo, tokea amefariki marehemu baba yako, unanifanyia mambo tofauti kabisa hapa duniani. Hivi kwa nini unataka kunikumbusha machungu ya mume wangu wewe?
Afu wewe ndio mchai mwenyewe mwadingi au sio wewe?
Unasemaje Kitengo wewe?
Wewe ndio mwadingi.
Wewe Kitengo nini wewe?
Hao mwaoga na ndio wewe.
Yaani mimi nimemuua babako wewe. Mume wangu mimi amefariki.
Kumbe nani?
Unasema mimi nimemuua? Kitengo. Alafu kwa nini unaniambia hivyo? Kwa nini unaniambia nimemuua babako? Kwa nini unanifanyia hivi? Unataka kuniua na mimi eh? Maana mume wangu amefariki na mimi nataka kuniua na kuuliza Kitengo. Kwa sababu gani unanifanyia hivyo mimi wewe eh? Yaani dunia nzima inakulaumu wewe. Kila unapopita Kitengo, kila unapopita Kitengo. Hivi kwa nini unanikosesha amani mimi mama yako? Eh? Hivi kwa nini Kitengo unanikosesha amani mimi mama yako?
Kwa hiyo umeona mimi ngoma kunipiga, si ndio? Zaa wako ndio upige, mimi hujanizaa uje bi mkubwa alafu wewe upige.
Kitengo unadili kunipiga mimi mama yako. Kitengo, yaani Kitengo unanipiga mimi wewe.
Alafu mkubwa sikiliza kwanza wewe, tulia kwanza wewe, sikiliza.
Yaani Kitengo unanipiga mimi jamani.
Hii ni picha ya
Majirani huku. Jamani majirani wananipiga mimi huku jamani. Yaani Kitengo mtoto nimekuzaa
Hivyo mwanangu, bi mkubwa apigwe mwanangu, hii noma unaleta. Angalia sasa majirani wamejaa, wanakuangalia wewe mwanangu.
Naongea na wewe tulia kwanza. Leta shobo siku nyingine, umesikia? Nakwambia leta shobo siku nyingine nitakuzingua ujue.
Wa, kausha basi mwanangu. Baridi mwanangu, kausha.
Nitakufanyaje?
Baridi utanizingua mwanangu.
Afu mchumba au snitch wewe. Ongea na mwanangu.
Kitengo alinipiga mimi mama yake. Yaani Kitengo amefika kunipiga mimi mama yake. Yaani ni Kitengo ananipiga mimi jamani. Kwa sababu mimi nini?
Oya kitengo kitani nembo, wendo unafanya wanakwenda res, utawala wa tembo, yani kitengo lawama kwa keso kesi. Kitengo shaleta sana kompleni, yani kitengo shaleta sana zesheni tena kitengo, mama ake mwanga fai. Oya kitengo kijizima data ye wifi.
We Muni. Muni. Vipi mjomba, mbona kama defender? Uko lesi.
Mjomba, nimezalilishwa sana. Sasa basi, mimi sio wa kupigwa kiasi kama hiki na ndugu yako. Kitengo amenipiga na kunizalilisha pale nyumbani kwao. Kisa kwenda kumsaidia ugomvi mama yake, nimekuta anampiga. Leo hivi mimi nanyanyasika.
Yaani Kitengo anampiga mama yake mzazi.
Yaani mama yake kampiga, anapokuambia hapa, unaona nilivyo? Amenipiga na kuniumiza. Sasa nakwambia, ninachokizungumza kuanzia sasa hivi, usije ukanilaumu na ukaniona mbaya. Nitachomfanyia Kitengo nitamfanya mbaya, na hapa natoa mguu wangu, nikiondoka tutakutana mahakamani. Sitaki kuja kunilaumu hata mara moja, ninavyokuambia. Nikitoka hapa tutakutana mahakamani. Mimi nimemaliza.
We Muni. Sasa mzee Muni, wewe mtu kama unamuweza ukimaliza naye kabisa. Ni watu mmeonana, umesema wewe ningemkamata. Kwa leo umeona umeshindwa kumfanya chochote. Acha mambo yako bwana Muni.
Lawama kwa keso kesi. Kitengo shaleta sana kompleni, yani kitengo shaleta sana zesheni tena kitengo, mama ake mwanga fai. Oya kitengo kijizima data ye